Yes bana, karibu sana mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza pia subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu katika michezo hapa. Bana, jana Mwigulu Nchemba ambaye ndo mmiliki wa Singida Black Stars alicomment siku ya jana kuelekea katika mchezo ule kati ya Singida Black Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiwatakia kila la heri bana Singida Black Stars, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, wakafunga goli 1-0, ambapo jana kupitia akaunti yake ya Instagram huyo Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliandika hivi kupitia akaunti yake ya Instagram: mazoezini leo hapa mlima wa Sekenke Iramba Singida, nimekutana naye halafu yuko tayari, all the best to the big cats. Kwa hiyo Singida wao huwa ni chui eh? Yes, lakini pia nilikuja jana video Ahmed Ally pia akimjibu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba Singida tunawatamani, ushanifahamu bwana, akamjibu. So Ahmed Ally leo hii ameamka asubuhi na kutag comment kubwa sana baada ya kujua kwamba Singida Black Stars waliahidiwa kitita kirefu, lakini kabla ya mchezo walikuwa wanajua kwamba waliahidiwa pesa milioni 100. So leo hii asubuhi Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, amewaponda wale wote ambao wanadhaminiwa na GSM, japo hajataja kwamba ni GSM, lakini hapa inavyoonyesha amewatag wale wote wanaodhaminiwa, timu zinazodhaminiwa na GSM zote zimekandwa na Simba, kasoro Young Africans tu ndio ambaye yeye hajakandwa na Simba. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally leo asubuhi ameandika hivi: kikao cha mazungumzo, kikao cha tathmini, wadhaminiwa wa bosi mmoja, nyuma mwiko, kwa asila mmeniangusha, wewe unyie, hela nawapa, lakini mmeshindwa kumzuia Simba. Yani hapa anaanza moja moja wale ambao wamedhaminiwa na bosi mmoja ambaye ndio GSM. Akaanza na nyuma mwiko ambao ni Young Africans, akaja Singida Kinyonga ambao ndo wa jana sasa, akaandika haizuiliki yule. Haya bana, akaja nyuma mwiko tena tena, wewe nyamaza, nimekupa heshima ya kukuita pacha, lakini ndio umenifedhehesha. Baada ya kufungwa michezo hii kadhaa. Akaja Mashujaa Band akaandika, sisi tumeshindwa kumzuia, utamalizana naye wewe mwenyewe raundi ya pili. Yani sio Mashujaa wameshindwa kumzuia, watamalizana raundi ya pili. Akaja tena nyuma mwiko ambao ndio Young Africans akaandika, inategemea sasa, mara ya kwanza nilisaidiwa na Quaresma. Aya, akaja Pamba ambaye anadhaminiwa na GSM akaandika, zao la pamba, mimi nilipambana nikatumia mpaka dola kumzuia lakini nikashindwa. Haya bana, akaja makao makuu ambao ndo timu ya Dodoma Jiji akaandika, mimi kikao hakinihusu, sipo kwenye udhamini wenu. Haya bwana, akaja nyingine nyuma mwiko, hakikuhusu vipi mjumbe wetu wa bodi ya udhamini kiongozi wenu, nyie ni familia. Yeye anazungumzia Anthony Mtaka, ni mjumbe wa bodi Young Africans, ndo anajibu. Sasa Ahmed Ally alikuwa anashumu kwamba anajibu. Akaja baadaye zao la pamba kwa sauti ya chini, kwani alitudhamini tumzuie mnyama au alisema anasaidika soka? Haya bana. Baadaye ikaja tena Singida Kinyonga akaandika, huu dhamini utatokea puani. Mashujaa Bendi wakajibu kwa masikitiko, umaskini mbaya. Afu mtu ya kusini ambao ndo Namungo akajibu, mimi asinipangie masharti, nafanya vitu kwa uwezo wangu. Mtu wa pwani akaandika, mimi asiniguse kabisa. Mnyamwezi kasikia kelele shetani na mama mkwe mnalalamika nini? Yanga Sambondo nyuma mwiko akajibu, akajificha huyu kaka muuza asali simpendi, zao la pamba, ila tajiri kuliko kunisaidia mechi moja ungenisaidia nitoke huku mkiani. Haya bana, Ken Zahabu Ambondo Ken Gold wao akajibu akasema, utoke uende wapi wewe kaka, huku chini tujiandae kurudi daraja la kwanza. Mtu wa pwani akaandika, lakini mbona hukusema kama unatudhamini ili tumfunge Simba? Yaani udhamini wa DSM ambao wamedhamini timu hizo, wadhamini ili wamfunge Simba. Akamalizia nyuma mwiko, unataka waambiwe kila kitu. Akaandika mnyama, akaja DJ weka wimbo wa litawachoma sana ya mzee Yusuf. Ila Ahmed Ally bana akaandika hivyo.
Na siku ya jana akamtag Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akamwambia Simba ndo Simba, yani Simba ndo Simba. So jana Simba akaibuka na ushindi wa bao 1-0 licha ya kwamba Singida Black Stars waliahidiwa milioni 100, ndio maana walikuwa wanacheza kwa pressure sana. Mwisho wa siku wakashindwa kutimiza kile ambacho waliahidiwa, na mwisho wa siku wakaadhibiwa kutokana na wao kucheza na mwamuzi wakati ambaye alikuwa anaitwa Shomari Lawi ambaye alichezesha mchezo huo, licha ya wengi kutokuwa na maamuzi mazuri kutokana na maamuzi ambayo alikuwa anatoa mwamuzi huyo. Sasa basi, hiyo ni amezungumza Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza kuhusiana na udhamini wa GSM. Siku ya jana bwana, au vipi bwana? Ahmed Ally bana na mambo kweli kweli. Anazungumzia. Kwa hiyo jana pia nayo unajua Singida Black Stars pia imedhaminiwa na GSM na mjumbe wake pia ni mtu wa Yanga, Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo wenyewe wanavaa G-Boost, hiyo pia ni ya GSM. Ila Ahmed Ally bana. Haya bana.